Ebana, mambo vipi? Hapa ni Ezekiel Kuhoga kutoka Mindsetting Initiative, na leo ninakwenda kuanza kutoa episode ya tatu ya mafunzo ya ujasiriamali. Ila kwanza kabisa nitoe shukrani zangu nyingi sana kwa wafuatiliaji wangu ambao aidha wameamua kunitumia message moja kwa moja, wengine wamenitafuta kwa simu na wengine wamecomment kwenye video zangu na kuna walio like mafunzo haya ambayo ninatoa. Ninashukuru sana kwa feedback ambazo mnanipatia. Hiki ni kitu fulani muhimu sana kwangu kwa sababu kinanipa mrejesho kwamba kazi ninayofanya ni nzuri, na ukishajua kwamba unachofanya ni kizuri na watu wanakikubali, basi inakupa nguvu ya kuendelea mbele zaidi. Kwa hiyo nina appreciate sana. Lakini pia hata wewe ambaye umekuwa ukifuatilia hii session ya toka ya kwanza mpaka sasa hivi, nikushukuru pia kwa sababu kwa namna moja ama nyingine unakuwa unanisapoti kuweza kwenda mbele zaidi, na hii inaniwezesha mimi kuendelea kutimiza lile kusudi ambalo ninaamini nimepewa na Mwenyezi Mungu niweze kulitimiza, au sio? Asante sana. Kwa hiyo kwa wewe ambaye unaangalia session kwa mara ya kwanza, hii ni session ama ni episode ya tatu, au sio? Ya kwanza kabisa nimetoa nikizungumzia overview ya hii session nzima itakuwaje toka mwanzo mpaka mwisho. Sio hii ya leo, lakini inamaanisha season nzima ya mafunzo ya ujasiriamali. Lakini kwenye episode ya pili nikawa nimeanza kuzungumzia hatua ya awali kwamba mtu anayeanza kufanya biashara kuna mambo mangapi anatakiwa yazingatie, na nimetumia lugha rahisi sana ambayo ninaamini hata kijana wa miaka 10 mpaka 15 mpaka 25 ana uwezo wa kunisikiliza akanielewa. Kwa pia hata kama una kijana wako unatamani aanze kuwa na elimu hii, usisite kumshirikisha hizi video, au sio? Lakini pia usipate shida, nitaweka kwenye eneo fulani hapa kuna neno more. Ukiminya neno more utakutana na linki ambazo nitaweka za hizo video mbili ambazo zimeshatangulia, au sio? Na nitaweka pia maelezo kidogo kuhakikisha kwamba unaelewa ambacho unakiona hapo. Kwa hiyo hakikisha unafuatilia haya masomo ya ujasiriamali yote, ikiwa ni kuweka juhudi za kuhakikisha kwamba tunabadilisha maisha yetu, kwa sababu tunastahili ishi maisha mafanikio, kwa sababu aliyetuumba alikusudia hivyo, au sio? Kwa siku ya leo sasa, kama ambavyo nimekuambia ni siku ambayo ninakwenda kuanza episode ya tatu. Na mafunzo kuanzia leo hisia yatakuwa sio rahisi kidogo. Kwa hiyo yanahitaji uweze kutuliza akili, lakini pia usisite kurudia tena na tena na tena mpaka pale ambapo utakuwa umepata lile wazo kamili ambalo nilikuwa nimelenga niweze kukupatia, au sio? Sasa kwa siku ya leo tunaanza kudiscuss ile hatua ya pili ya ukuaji wa biashara. Nilikwambia ziko hatua nne. Ya kwanza nilikuwa nimesema ni ya awali, ambapo sasa hapa ndo unaanza kutafuta wazo la kufanya, unaanza kujiuliza unaanza kuwapaje watu, unaanza kujiuliza unaongezeaje thamani. Lakini hatua ya pili nikawa nimesema sasa hapa unaanza kujifunza kufanya kazi na watu wengine. Hatua ya tatu ilikuwa ndo mwanzo wa ukuaji, kwamba sasa unaanza kujifunza kusimamia watu wengine. Lakini hatua ya nne ambayo ndo naisemea kama ni ya juu sana, hii ni hatua ambayo sasa wewe hudili na watu moja kwa moja, ila unadili na wasimamiaji wa watu wengine, au sio? Kwa hiyo leo tuko kwenye hatua ya pili ambapo unaanza kujifunza kufanya kazi na watu wengine. Sasa unapoanza kujifunza kufanya kazi na watu wengine, cha msingi unachotakiwa kujua ni kwamba unatakiwa uelewe kitu wanaita saikolojia ya watu. Kinachodumisha mahusiano siku zote huwa ni saikolojia. Hata kwenye ndoa wanakwambia unayedhania kwamba ndoa inadumu muda mrefu kwa sababu ya upendo, bado hujui cha kutosha. Ndoa inadumu muda mrefu baada ya hao watu wawili kuelewana saikolojia zao na kutafuta namna nzuri ya kuishi pamoja. Kwa sababu upendo kuna kipindi unakuja, kuna kipindi unapoteza. Ndio maana wale ambao walidhania kwamba mapenzi pekee ndio yanatakiwa yadumishe ndoa, huwa hawakawii muda kusambaratika huku na huku. Lakini unapoelewa saikolojia ya mahusiano, hawa watu nao ninaoishi nao wakoje, wanategemeaje vitu, hiyo inakusaidia wewe kuangalia namna gani unadumisha mahusiano ambayo yanatija kwako. Kwa ndivyo ilivyo hapa. Sasa yako mambo makubwa matatu ambayo tunatakiwa tuyazingatie unapoanza kufanya kazi na watu wengine. Cha kwanza, naweza nikaita, nitatumia maduara, nitaita partners ama contributors. Partners ni yule mtu ambaye sio mteja wako, lakini pia sio provider, sio service provider. Yaani huyo hakuuzi huduma wala hanunui huduma kutoka kwako, lakini anaweza kuwa na kitu unachohitaji.
Kwa hiyo anaweza kuwa ni rafiki yako, anaweza kuwa tu ni mtu fulani, lakini ana kipaji fulani, huna pesa ya kumlipa na wala huna kitu cha kumuuzia, lakini mnaweza mkafanya kazi pamoja, mnamuita kama partners. Lakini duara la pili, hawa ni mteja, huyu ni mteja. Ni kitu pia cha msingi ambacho lazima uweze kukizingatia. Alafu tuna duara la tatu, huyu ni wewe. Kwa hiyo unapoanza kufanya kazi na watu wengine, hivi ni vitu vitatu, ni kama mafiga matatu ndio yanaweka stability kwenye biashara yako vile inavyoanza kuendelea. Sasa vitu gani tutajifunza hapa? Hapa tutajifunza hasa kwa upande wa partners na mteja, tutajifunza mambo makubwa mawili. Cha kwanza tutajifunza saikolojia. Saikolojia yao ikoje ili tuweze kujua namna gani tunadumisha mahusiano nao. Lakini cha pili, mahitaji. Mahitaji yao ni nini? Halafu tukishajua saikolojia na mahitaji ya haya makundi mawili, tutajua ni vitu gani sasa sisi tunapaswa tuzifanye kama wafanya biashara wa hiyo biashara husika, au sio? Twende mbele. Sasa katika hayo makundi matatu ambayo nimekutajia, ambaye anapaswa kuwa ndio kama center ya system nzima ni mteja, au sio? Kwa hiyo hapa tunazungumzia mteja. Na kama nilivyokuambia, tunatakiwa tujifunze vitu viwili. Tunatakiwa tujifunze saikolojia, tunatakiwa tujifunze na mahitaji. Mahitaji ni yapi? Sasa tuanze na psychology. Saikolojia, halafu hapa nachanganya, mnisamee, nachanganya Kiingereza na Kiswahili, lakini naamini mnanielewa. Lengo langu ni kufikisha ujumbe, mimi sio mwalimu wa Kiswahili. Sasa tunaangalia saikolojia, lakini pia tutaangalia mahitaji ya mteja ni yapi. Sasa saikolojia ziko nyingi, lakini nataka uangalie ile ambayo inahusika na wewe ni kitu gani. Na leo nitakutajia saikolojia moja ambayo inawezekana hujawahi kuiwaza vizuri, lakini huwa unaisikia kila siku. Saikolojia moja unaotakiwa kuelewa kuhusu mteja. Mteja ni mtu ambaye anahukumu kulingana na first impression. Sijui unanielewa? Anahukumu kulingana na nini? Na first impression. Na hii nimeamua kuita statement kwamba judges a book by its cover. Kwa hiyo ndio saikolojia kubwa leo unatakiwa uielewe kwamba mteja judges a book by its cover. Na maana gani ninaposema judges a book by its cover? Maana yangu ni kwamba mteja anahamasika ama anashawishika na impression unayoionyesha kwanza. Lazima hicho ukielewe. Mteja hashawishiki na content kwa sababu hana muda wa kukaa na kuanza kuangalia content. Na hii ndio maana wako watu wengi sana ambao wana content za kueleweka, wako vizuri sana. Mimi ni mmoja wapo. Sasa hivi na struggle, kwa mfano hata YouTube ukiangalia sina subscribers wa kutosha, sina vitu vya kutosha kwa sababu bado sijawa na cover kwenye kitabu changu ambayo is good enough to impress mteja. Na mimi binafsi niko kwenye hii stage sasa. Niko kwenye hii stage. Sijui unanielewa. Kwa hiyo hicho ni cha kwanza. Kwa hiyo quality ama nini, ama effect, ama ile first impression ambayo unamwekea mteja ndio ina determine, inamsaidia mteja aweze kudetermine content zilizopo ndani. Na hii ndio sababu unalipia product kwanza kabla ya kuitumia. Ingekuwa wanasema you judge a book by its content, walitakuwa wakupe kitabu kwanza, ukisome kwanza, ukimaliza kusoma ndio ukilipie kama unakubali mara, lakini utakuwa ulipie kwanza. Kwa hiyo you have to check content zake zikoje. Lakini pia sio kwenye vitabu, hata kwenye YouTube kwa mfano, nimekuwa nikijifunza namna ya kuweza kugrow labda followers kwenye YouTube na vitu kama hivyo, na pointi chache ambazo ni za muhimu sana wanazisisitiza. Watakwambia zingatia vitu kama thumbnails. Thumbnail ni ile picha ya mbele ambayo unaiweka kwenye video yako. Hiyo wanakuambia ina chance kubwa sana ya kumsababisha mtu akataka kujua kuna nini ndani kwenye video yako. Lakini wanakuambia angalia title ikoje.
Hivi ndivyo vitu viko, ziko factors nyingine sawa, lakini hizi ndizo kubwa. Wanakuambia lazima uangalie thumbnail, lazima uangalie na title. Of course baada ya hapo kuna masuala ya consistency inakuwaje, kuna masuala ya content sasa ndio yanakuja kufuata, lakini cha kwanza thumbnail na title. Usipokuwa na thumbnail na title nzuri na watu kama walikuwa hawakujui bado, I say hata uwe na ujumbe ambao ni konki kiasi gani, hakuna atakayesikiliza hiyo video yako. Kwa hiyo wako watu wana content za maana sana, lakini hakuna mtu anayefungua kwa sababu ile first impression hakuna. Hii sasa ndio saikolojia ya mteja. Kila mteja, hata wewe unanisikiliza, hii kitu inakuhusu sana. Ingawaje ndio tuna ile misemo yetu kwamba don't judge a book by its cover whatever, lakini this is how it's going. Na kuna kitabu kimoja nilikisoma, jamaa akawa amesema kwamba yes, you tell people don't judge a book by its cover, lakini the problem ni kwamba before they know you, they are going to see you first. Kwa hiyo you have to have that impression in order to draw that attention kwa yule mtu ambaye anakusikiliza. Na ndio maana pia hata kwenye biashara utaambiwa bwana, look smart, hebu vaa suti hata kama ndio huna pesa nini. Sikio ukienda kukutana na client, yani jipangilie vizuri, provide that first impression ambayo itamsababisha mteja aweze kusema maybe kuna kitu fulani hapa. Sasa hichi ndicho ambacho kinatakiwa. Lakini sasa je, mahitaji ya mteja ni yapi? Cha kwanza, mteja anataka guarantee. Mteja anachotaka cha kwanza ni guarantee kwamba hitaji lake litatimizwa. Sijui unanielewa? Hii ni hitaji la kwanza, anataka guarantee kwamba hitaji lake litatimizwa sawa sawa na ambavyo yeye anategemea. Lakini cha pili, huyu mteja huwa anataka niite kama ni assurance, anataka assurance kwamba anakuwa cared for. Nikisema cared for manake anataka yeye awe priority. Kwa anataka uoneshe kwamba lakini sasa vitu gani vinaonesha kwamba wewe unatakiwa umcare mteja? Cha kwanza ndo kama customer care. Customer care maana yake unaongea vipi na mteja, unatumia lugha gani? Je, unaonesha kumheshimu? Unampa respect ya kutosha? Unampa attention anavyoingia tu dukani kwako. Je, unaendelea na kazi nyingine kwanza mpaka akuite ama unakwenda kwanza kumkaribisha? Je, unampa tu product mwenyewe akae aanze kutafakari ama unaanza kumuelezea? Umeona? Na moja kati ya maeneo ambayo nimeona wamefanikiwa hapa Ulaya watu wamefanikiwa sana. Yaani wamefanikiwa vibaya sana hata kama hakupendi. Lakini inapokuja umeingia dukani kwake atakuja yaani ataanza kuongea wewe as if ninyi mmekuwa ni marafiki wa kudumu sana kwa muda mrefu. Kwa hiyo mteja anataka assurance kwamba yuko cared for. Lakini kingine efforts, kwamba je, unaweka efforts gani kwenye kuhakikisha huduma yake inafanikiwa. Hivi ndivyo vitu viwili mteja ambavyo anahitaji kutoka kwako kama mfanyabiashara. Anataka guarantee kwamba hitaji lake litatimizwa, lakini pia anataka assurance kwamba you care for him ama her, au sio? Sasa na ndio maana pia hata hapa hii saikolojia inakuja kuhusika, kwa sababu akipata impression mbaya, maana yake atasema huyu mtu sidhani kama anaweza akanipatia kitu ambacho ninachohitaji, anaachana na wewe. Ama wakati mwingine anapokuja kuangalia video kama video zangu kwa mfano zile hasa za mwanzoni, video inakuja anaangalia, anaona viewers ni wako watano, anaona huyu jamaa anataka viewers, huyu jamaa hakare about me, yani hanijali mimi, anachotaka ni viewers. Ni rahisi mtu akaanza kuavoid video ya namna hiyo, na video zangu nyingi zimekuwa avoided in the same manner, hasa zile za mwanzoni. Sasa hivi kidogo watu wameanza kuona kwamba jamaa ana kitu fulani anataka kutoa. Kwa hiyo watu wameanza kuangalia angalia kidogo, wameanza kuangalia angalia kidogo na wanazidi kuongezeka siku hadi siku. Lakini mwanzoni ilikuwa ni ngumu kwa sababu watu wanahisi I do not care for them, I am only seeking viewers. Kwa hiyo how do we sasa overcome hii kitu? Na labda pointi nyingine ya kukwambia ni kwamba customer anaweza akawa anakuonea huruma kwamba bwana, it's very sad, unajua biashara yako ni ndogo na vitu kama hivyo, lakini deep inside tunasema anatafuta mtu ambaye anaweza kumtatulia tatizo lake. Sijui kama unanielewa, anaweza kumtatulia tatizo lake. Kwa hiyo this is it. Tutakwenda nitazungumza tena zaidi kidogo na kuingia kidogo, sitazungumza kila kitu leo ili kujitahidi session isiwe ndefu sana, lakini nitakupa kidogo pia saikolojia kwenye upande wa partners Halafu kwenye sehemu ya tatu, lile duara la tatu, nadhani nitakuja kufanya session wakati ujao. Kwa hiyo hapa tumeshaona saikolojia ya mteja, lakini pia tumeona na mahitaji ya mteja. Na kuna fact moja ambayo pia nimeiandika hapa kwenye karatasi yangu, nitatamani kuweza kukupatia. Ukweli ni kwamba hii sasa ni fact ambayo mimi nimeiformulate. Over 90% ya service ambazo mteja anapokea huwa hazimeet expectation ya mteja. Kwa hiyo kama unakumbuka nilikuambia kwamba mahitaji makubwa ya mteja yako mawili. Cha kwanza ni guarantee kwamba service yake itakuwa, kwamba hitaji lake litakuwa met kama alivyo expect, lakini cha pili assurance kwamba yuko cared for. Sasa over 90%, yani ukweli over 90% ya service ambazo zinakuwa provided huwa hazimeet customer expectation. Over 90%. Kwa hiyo only 10% ndio unakuta customer amekuwa satisfied ama amepewa zaidi alichokihitaji. Huwa inatokea, lakini ni nadra sana. Lakini sasa watu wanafanikiwaje kuendelea kumdumisha mteja hata kama wanashindwa kumeet expectations at the end of the day? Hawa watu ndio ile cha kwanza wameweza kuovercome saikolojia ya mteja. Mteja tumeshasema ana judge a book by its cover. Kwa hiyo hawa watu wanajua how to provide the first impression ya mteja. Kwa hiyo ndio ile kuonekana ku professional, kama ni kutumia maneno basi wanatumia yale maneno wanaita jargons, yani yale ukiongea mpaka mteja anasema, I say huyu jamaa anaonekana ana mambo fulani. Ni rahisi ukamhukumu mteja. Lakini cha pili ambacho sasa kinakuja kusaidia hata kama unaweza usiprovide ile usimeet ile expectation ya mteja, uwezo wako wa kuonesha unamkea mteja ni daraja la moja kwa moja la kuweza kukuunganisha wewe na mteja wako. Kama tumesema pale kwamba anataka assurance kwamba yuko cared for. Kwa hiyo ukiweza kuprovide customer care nzuri, ukiweza kuonesha kwamba unaonesha efforts za kuweza kutatua suluhu alionao mteja, hata kama ukija kushindwa kuprovide solution kama mteja alivyokuwa ameexpect, mteja huwa anakuwa willing kukupa another chance. Na hapa ndipo inapotokea zile project kwamba okay, mmeshaingia into agreement, mnatakiwa mumtengenezee app mteja fulani, mnamtengenezea app mteja anakuambia hii hapana, hapa toa, hiki toa, hiki sihitaji, hiki sikuhitaji, mnarudi mna edit, mnarudisha tena. Lakini kama ingekuwa ni day one halafu unamuoneshea tayari mteja anapata impression kwamba mtasumbuana kwa muda wa mwezi mmoja, kuna chance kubwa sana mteja huyo asingeweza kukuchagua wewe. Kwa hiyo from day one mteja anataka kitu ambacho anaweza kakijudge kwamba kiko near perfect. Lakini mnavyoanza mahusiano, care inatakiwa iwe ndio iwe kwenye major component. How do you care for the customer? Kwa customer anakuwa na, tunasema na extend ile grace period kwamba sasa una muda wa kuanza kufanya majaribio na makosa, majaribio na makosa na majaribio na makosa, wakati huo uko ndani ya ile tuite kama nini, uvumilivu. Mteja anaamua kukupa uvumilivu fulani ili uweze kudeliver at least kile kitu ambacho yeye anakitegemea ama at least close to that. Hiyo ndio saikolojia kubwa na mahitaji makubwa ambayo unatakiwa kuelewa kwa upande wa mteja. Sasa ninakupa hint, sitazungumzia leo, lakini ninakupa hint kwamba kama umeshaelewa saikolojia ya mteja ni kujudge a book by its cover. Maana yake hata kama hauna capital, hata kama ni beginner, lazima ujiangalie unawezaje kuprovide impression kubwa zaidi ambayo ita appeal kwa mteja. Sijui kama unanielewa. Ndo kama mimi nimeanza, sina hela ya kulipia graphic designer, sina muda wa kukaa chini na kufanya hivi vitu. Sasa nikasema nafanyaje kuanza kutengeneza thumbnail zangu? Katika kufanya juhudi nikaja nikakutana na app ya Canva. Canva ndo mimi ninaitumia kutengeneza thumbnail zangu. Natafuta templates ambazo ziko tayari made for free, siziibi. Zinakuja template ambazo ziko for free, na fanya simple editing na paste. Kwa hiyo this could be another thing ambacho wewe unaanza biashara ukaanza kujiuliza, natakiwa nionekane na quality nzuri. Usidanganye na usije ukachanganya kwamba unatakiwa utoe false impression. No, lengo sio kutoa impression ya uongo.
Lengo ni kuonekana uko as professional as you can be. Ndio kama kuvaa tai, kuna mtu labda anauza miwa, alafu siku hiyo anapita amevaa tai yake safi kabisa, amejifunga, amepiga na miwani yake na anakukatia miwa pale. Yule sio kwamba anakudanganya kwamba ana hela, lakini anajaribu kuweka mazingira yake yawe impressive, na huyo mtu huwa hakawii kupata wateja. Kwa hiyo what can you do kuhakikisha kwamba the cover of your book impresses a customer at the first impression? Sijui unanielewa. Mteja akikuangalia namna unavyoongea siku ya kwanza akawa impressed, unafanyaje kufanya hivyo vitu? Kwa hiyo lazima come up na some ways za kuweza kuhakikisha kwamba huyu mteja unaweza kuimeet hii expectation yake according to the psychology, lakini pia hayo mahitaji yake ambayo yeye ameamua ambayo yeye anayo. Cha kwanza ndo kama hicho ambacho nimekuambia, hitaji lake kubwa la kwanza ni guarantee. Unavyofanya naye maongezi, unamguarantee vipi kwamba hitaji lake litakuwa met, lakini pia how much do you provide care for her. Kwa kifupi sana nitakupatia taarifa pia kuhusu partner. Sasa huyu partner ndio yule ambaye nimekuambia kwamba huyu ni yule ambaye humuuzii wala hununui kutoka kwake, lakini anacho kitu fulani ambacho unaweza ukakihitaji. Huyu ndo nimeamua kumuita partner. Sawa. Kwanza, kwa nini unahitaji partner? Why? Hii ni njia rahisi zaidi ya kuanza biashara ambayo inaweza ika provide impression ya ukubwa bila kutumia gharama kubwa. Unavyoanza biashara kama nilivyosema, sio rahisi ukaanza biashara leo ukawa na social media leo nzuri, ukawa na picha kali kwenye social media, ukawa na posti kali kwenye social media. Sio rahisi ukaanza hivi vyote kama hauna pesa za kutosha. Sio, unanielewa? Lakini unayo namna ya kufanya hivi vitu kama utatafuta namna ya kuweza kushirikiana na watu. Kwa mfano, wewe ndo hivyo umeanza hiyo biashara yako ya viatu. Una rafiki yako hayupo kwenye biashara ya viatu lakini anamiliki iPhone kali. Sawa? Una uwezo wa kuongea naye kwamba bwana, wewe unamiliki iPhone kali na uwezo wa kutoa picha nzuri. Unaonaje tuka form some sort of cooperation kwenye hii biashara tukafanya kwa pamoja. Wewe unakuwa unapiga picha viatu labda hivi, of course inakuwa ni kama project yako, na uko mbeleni tutakuja kuangalia namna gani tunanufaika. Of course hii ni moja kati ya sessions ambayo nitakuja kuzungumza kwenye season ijayo. Kwa hiyo hii ni sababu mojawapo ya kwa nini unahitaji kupata partner. Partner anakusaidia kupunguza gharama ambazo utakuwa uingie, lakini pia impression yako ikaongezeka sana. Kwa hiyo unajikuta ghafla peji zako zina picha kali sana, hauna iPhone lakini picha zako zina peji kali. Kwa nini? Kwa sababu una partner mwenye iPhone na ambaye ameamua kushirikiana na wewe. Sasa psychology kifupi sana, kifupi sana. Psychology ya huyu partner, cha kwanza, psychology cha kwanza, partners huwa wanajiona wao ndio wanapaswa kuwa washindi mwisho wa siku. Kwa hiyo kama kuna trophy wanasema mwisho wa siku mtu ambaye anapewa partner ambaye unamuita kushirikiana na wewe huwa anajiona yeye akinyanyua kombe mwisho wa siku. Kwa hiyo wao wanakuwa ni niseme wanajiona washindi. Kwa hiyo ukimuita inakuwa ni kana kwamba umeita kwa Kiingereza sasa kwa Kiswahili maneno yanaweza siwe mazuri, lakini kuna tofauti kati ya kuwa helper and assister. Sasa unapoenda kutafuta partner anakuja kama helper. Helper ni mtu ambaye anakusaidia na kuokoa, lakini assist, ni assist au ni nani? Mtu ambaye ana provide assistance ni yule sasa ambaye anakuja tu kukusaidia. Una kazi nyingi hapa sasa, unataka mtu akusaidie kubeba kabegi fulani ama nini, yule ni anakuja kuprovide assistance, anakuassist. Sijui kama unanisoma. Ehe. Sasa huyu anayekuja partner haji kama mtu anayekuja kutoa assistance. Huyu anakuja kama helper. Kwa hiyo anajiona mwisho wa siku yeye ndo ameweza kuokoa meli. Lakini saikolojia ya pili ambayo unatakiwa uelewe ni kwamba huyu anakujaga kama main character. Hasa kwa sababu anajiona yeye ndio anayekuja kuokoa meli, anakuja yeye akijiona yeye ndio center ya kila kitu. Kwa kama kuna story, yeye ndo anatakiwa awe ndo kama mwokozi, yeye ndo kama driver mkubwa, yeye ndo kama nini. Any partner lazima aje na hii psychology, na hii ndio sababu watu wengi wanakuja kushindwa kwenda mbali. Kwa nini? Kwa sababu anakuja kugundua kumbe yeye sio center ya story anymore. Amekuja kukaa na wewe, anashangaa wewe ndio unajilazimisha wewe ndio uwe center Ya story. Kwa hata kama ni biashara ya viatu, umemwita mtu aje kupiga picha, lakini wewe unaonekana ndo master sasa wa the whole thing, kwamba wewe ndo mastermind. Yeye anajikuta hana value anymore, ni rahisi akaondoka. Lakini kama anakuja na yeye akapata impression kwamba kumbe mimi ndio ndo driver, mimi ndo the reason this business is surviving, huyo mtu is very likely to stay. Kwa hii ni psychology ya pili. Psychology ya tatu, psychology ya tatu ndio kama ambayo nilikuwa nimeshasema. Cha kwanza wanajiona kwamba wao ni washindi, cha pili ni main character, lakini hawa ni helper. Hii nimeshaizungumzia. Not assistant sijui. Hawa sio assistant. Hawa ni helper, wanakuja ku rescue, hawaji kutoa, hawaji kukutumikia, wanakuja kukusaidia, wanakuja kukurescue. Kwa hizi ndio psychology kubwa ya watu ambao unaweza kukutana nao kama partners. Baadaye tutakuja kujadiliana wewe sasa utakuja unatakiwa ufanyaje kwa kuzingatia hii psychology. Tu discuss haraka haraka pia needs. Nitaandika kwa hapa kwamba wao mahitaji yao ni nini au wanaokuja kama partners. Yako makubwa mawili. Cha kwanza wanatakaga kitu kinaitwa absolute acceptance. Absolute of their ideas. Kwa hiyo akija anataka wazo lolote ambalo analiweka mezani liwe accepted absolutely. Kwa nini? Kwa sababu si amekuja ku rescue. Kama amekuja ku rescue, manake hutaki kukataa wazo ambalo analiweka mezani. Lakini cha pili wanataka recognition. Full recognition, manake imetokea kama ni biashara ime take off, lazima uweze kuwa recognize hawa watu verbally, lakini pia hata kama kuna marupurupu fulani yametokea uweze kuhakikisha kwamba una tutumie neno gani, una share hizo profit ama compensation kwa kuzingatia kwamba they came to rescue you. Kwao wanategemea wapate hata kama ni fedha, anategemea apate fedha nyingi kuliko ambazo wewe uliyemuita uzipate. Haya ndio mahitaji ambayo wao huwa wanakuja nayo. Sasa kwa leo naomba niishie hapa. Kwa leo naomba niishie hapa, na kwenye session ijayo sasa tutakuwa tunajadiliana kwenye kundi la tatu. Nilikwambia kwa makundi makubwa matatu. La kwanza kulikuwa kuna mteja, cha pili kuna partners, na la tatu ni wewe kama mfanyabiashara. Sasa la tatu ndio tutaangalia kwamba kulingana na hizi saikolojia na haya mahitaji ya mteja na partners, wewe unapaswa kufanyaje kuhakikisha kwamba una thrive, unaenda mbele kwa mafanikio zaidi. Asante sana kwa kuweza kufuatilia session mpaka muda huu. Kama hauja subscribe, tafadhali nikuombe hakikisha umesubscribe ili uendelee kuona video mpya ninapokuwa ninazitoa kila mara ambapo zinakuwa zimetoka. Lakini pia nisaidie kulike hii video kama unaona ujumbe huu unafaa, lakini usisite kushare na ndugu jamaa na marafiki. Hebu tufanye maamuzi ya kwenda mbele kwa pamoja, au sio? Asante sana na nikutakia wakati mzuri. Bye bye.